Nabii Joshua, nabii wa Mungu aliyepakwa mafuta katika kizazi hiki kwa ajili ya kutoa unabii juu ya maisha yako. Yupo Morogoro, Tanzania, kiongozi wa huduma ya Haki Ministry. Basi sikiliza kwa makini haya ambayo Mungu amezungumza na mtumishi wake.
Ninaona watu kadhaa hapa ambao Mungu anazungumza na mimi juu yao. Watu wote ambao majina yao yanaanzia na J. Mungu ananionyesha kuna roho ya mafarakano inayoandama maisha yao. Jina lako linaanza na herufi J na unaishi katika maisha ya mafarakano, misukosuko, ugomvi, kesi, shutuma. Mungu ameniambia anaenda kurejesha thamani yako. Hakikisha jina lako linaanza na herufi J. Naona watu ambao majina yao yanaanza na herufi S. Mungu ananiambia ni watu wanaoishi maisha ya kunyanyaswa. Unajua, naona katika ulimwengu wa roho S, lakini maisha yako hakikisha ni maisha ya kunyanyasika, kuonewa, kudhulumiwa. Naona S, S, sijui S kama wote mnaielewa, lakini watu ambao maisha yenu ni ya manyanyaso, manyanyaso, mnanyanyasika, ni watu wa kuonewa, mnaonewa, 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 mnaonewa. S ni saa ya Mungu. Maisha yenu yanafanana na majina yenu, ni watu mnaonyanyasika, mnadhulumiwa, mnaonewa. Ibilisi leo hana ujanja, hana mahali pa kutokea, kwa sababu ni saa ya Mungu kuwakomboa watu. Kuna watu majina yao yanaanza na A, A, lakini nyuma ya maisha yao ni watu ambao mipango yao haifanikiwi. Kila unachopanga kinaharibika. Unapanga, mipango inaharibika bila kukuzalia matunda. Unapanda mbegu nyingi, unavuna kidogo. Unawekeza katika mambo mbalimbali, yanaharibika. Ni saa ya ukombozi. A. Naona mko wengi sana. Hakikisha maisha yako yanafanana na ninachotabiri. Unaishi maisha ya mipango, kupanga na mipango yako inakufa, haifanikiwi. Kuna M N L, M N L. Mungu ananionyesha M N L ni watu ambao wako hapa, lakini matatizo yao yako ya aina tatu. Moja ni watu wanaoishi na uchungu moyoni muda mwingi. Mbili, magonjwa yanaambatana na maisha yao. Na tatu, wana roho ya kukataliwa. Uchungu moyoni, magonjwa yameambatana na maisha yako, na una roho ya kukataliwa. M N L.
Y W, Z Y W. Jina lako linaanza na Z ama Y ama W. Naona watu wa aina hii kuna roho ya kukata tamaa, roho za kukata tamaa, roho za kukata tamaa. Una herufi mojawapo kati ya hizo, lakini umekata tamaa kulingana na matatizo unayopitia. Y W Z. Maisha unayoishi ni ya kukatisha tamaa, maisha ya kuvunja moyo, maisha ambayo hayakupi hamasa, hayakupi matumaini. Watu wa namna hiyo, Z Y W, mnaishi maisha yanayokatisha tamaa, maisha yanayovunja moyo. Maisha yenu ni ya kukatisha tamaa, hayawapi amani, hayawapi tumaini. Kwa muda mrefu unatarajia mafanikio, hali iliyoko mbele yako inakukatisha tamaa, inakukatisha tamaa, huoni matumaini. Ni saa ya Mungu. O Q P, O Q P, O P Q. Watu wenye herufi O au P au Q ni watu wa mahangaiko, watu wa mahangaiko. Mahangaiko ni mtu anayehangaika bila mafanikio, mtu anayetangatanga, anajaribu hapa, anajaribu na pale, anajaribu hapa na pale, lakini bila mafanikio. Nataka Mungu afanye jambo kubwa, aondoe laana iliyoambatana na jina lako. Utauona mkono wa Bwana. Yes, Lord God. Naona E, R, B na C. E, R, B na C. E, R, B na C. Watu wenye majina yanayoanzia B ama R ama B au C. Naona ni watu ambao nguvu ya ibilisi imeshika fahamu zao. Katika ulimwengu wa roho ni watu ambao huwa hawajui la kufanya. Mara nyingi unaishi kama binadamu mwenye majukumu, lakini hujui hasa rasmi kwenye maisha yako unatakiwa, umezaliwa kufanya kitu gani. Ni kama watu wapo gizani wa aina hii. Taomba na Mungu atakuonyesha kipawa chako, utajua cha kufanya na mafanikio yanaanza leo. Watu wa E, R, B na C, nimeona katika ulimwengu wa roho ni watu ambao hawajui yawapasayo kutenda, vipawa vyao vimeshikwa. Ni watu mnaishi lakini hamjui hasa majukumu yenu duniani, unatakiwa ufanye nini kukuletea maisha unayoyataka. Kuna nguvu inapumbaza uwezo wenu wa ku target vitu ambavyo ni muhimu kufanya. Msikusanye viti vingi kwa sababu watu watakaa tena. Roho Mtakatifu, asante. Watoto wa Mungu, mnaenda kuona mkono wa Mungu. Naona F K, F, U, K, F, U, K. Ni watu ambao familia zao hazina amani. Yaani kila mwanafamilia amani haipo kwenye ndoa, amani haipo kwenye watoto, amani haipo. Kuna mahali tu amani haipo. Ni watu wanaoishi maisha ya kutokuwa na amani, mapatano katika familia zao. U, F, K. U, F, K. Asilimia kubwa mnaishi katika familia ambazo hazina furaha. Mnaishi katika familia ambazo hazina furaha. Uwe mwanandoa ama hujaolewa lakini familia, au hujaoa. Yaani mahali popote panapohusisha familia, no peace. Hamna amani. Kuna nguvu ambazo zinafuatilia maisha yenu. Leo ni siku muhimu sana. Una bahati kuwepo. Tunaanza upya na Mungu na utawala mpya. Naona D, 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 V, watu E, herufi D ama V, D ama V. Naona kuna mamlaka iko juu yao. Ni watu ambao kuna roho au mamlaka iko juu yao imeshika uwezo wao wa kufanya mambo kwa viwango vinavyotakiwa. Kila kitu unachokifanya kinakuwa chini ya kiwango, under standard, kuwa hakina ubora unaotakiwa. Kuna nguvu inayoshusha thamani ya vitu mnavyofanya. Nguvu ya Mungu itashuka na kuiondoa hiyo mamlaka ya uonevu, na neema itaanza kumwagika juu yenu, mtauona mkono wa Bwana. Sasa ni wakati wa unabii.